Na Musoma. Semaji kama semaji. Semaji baada ya kutamani kuwa na cheo cha rais wa Yanga. Semaji kama semaji alitamani kuwa na cheo cha rais wa Yanga. Sasa wazee wa pale wakamwambia, sasa unavuka mipaka kijana, unavuka mipaka, ngoja tukuonyeshe. Wakamtimulia mbali. Wakamfukuza. Sasa semaji anatamani kurudi Simba. Semaji anatamani kurudi Simba, lakini anashindwa namna gani arudi, arudi kwa staili gani? Kwa sababu siku anatoka Simba akawa anaenda Yanga, aliita vyombo vya habari kama 40 pale Hayat pale hoteli, akashuka kama vile ndio rais wa Yanga kwenda kuibomoa Simba na kuzungumza mabana ya uongo kuhusu Mo. Sisi watu wa Simba tukasema nyinyi hamumjui semaji, yatawafika na bado yatawafika. Sasa semaji alipokuwa pale akatamani kuwa rais wa Yanga nganganga wa Yanga nganganga. Tajia akasema ipo siku utatamani kuwa wewe ndio ghalibu. Sasa ngoja tukufukuzilie mbali. Wakamtimua bwana. Semaji la Yanga halina ishu tena, semaji ame-expire. Semaji kama semaji Wambugani, anaitwa Wambugani.
Ukiambiwa maisha yanabadilika, basi jifunze kwa Haji Manara. Haji Manara alitoka Simba akiwa kama msemaji, akaenda Young African, akaendelea na cheo chake cha usemaji. Lakini baada ya kukaa Young African kwa muda mfupi akafungiwa miaka 2. So akakaa miaka 2 nje bila kuwa msemaji wa Yanga. So baada ya kumaliza kifungo chake cha miaka 2, alipomaliza tu anarudi kwenye nafasi yake, Yanga wakamtema. So huyu hapa Juma, Ostaz Juma na Musoma ameamua kuja kupitia kurasa wake wa Instagram na kuweza kumponda Haji Manara kwa kilichotokea alivyokuwa anarudi, alivyomaliza kifungo chake cha miaka 2, lakini Yanga kama haikuonesha kumtaka tena Haji Manara kutokana na viongozi, uongozi ulikuwa tayari umeshabadilishwa, watu walikuwa tayari wameshabadilishwa baadhi ya watu, yes, na nafasi hiyo inachukuliwa na Ali Kamwe, anakuwa kama afisa mtendaji, afisa habari wa Young African. That's why Haji Manara amekosa sehemu ya kukaa ndani ya Young African, lakini kumekuwa na maneno ya hapa na pale kutokana na Haji Manara kutopewa ile hadhi ambayo alikuwa nayo mwanzo katika kikosi cha Young African. Kama Mwana KOA TV una mtazamo gani? Tafadhali shusha komenti yako sehemu ya comment section, pia nitasoma komenti yako, lakini pia unaweza ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembea katika channel yetu, lakini pia unaweza ukalike na kushare video hii. Na mimi ni Wa KOA TV, tukutane next time. Bye bye.